Naweza nikasema kwa sauti kubwa, uchaguzi wa Iringa wa Nyasa ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI.
Eh?
Ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Msigwa ameonewa. Msigwa kaonewa. Naomba niweke kitu. Msigwa kaonewa.
Kaonewaje?
Uchaguzi ule ulifanyika kiuni ili Msigwa ashinde. Mimi na Msigwa ndio maana nilitweet nikamwambia brother, nitaungana na wewe siku sio nyingi. Na nilimwambia mwenyekiti nimeumia. Niliongea naye nikiwa akaniambia vipi? Nikamwambia nimeumia kitu ambacho Msigwa kafanyiwa. Nina wasiwasi Msigwa ataondoka. Msigwa atafanya nini? Na mimi na Msigwa kilichoniumiza sio yeye kuondoka Chadema. Msigwa kuondoka Chadema, he was right 100%, ile pain aliyoipata. Kinachomuumiza mimi kwa Msigwa ni kwenda CCM. Yaani ugomvi wangu mimi na Msigwa sio kutoka Chadema. No, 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 no. Msigwa aliumizwa kwenye ule uchaguzi. Baadaye mimi nikaondoka. Sio Salimia, nikiwa kule nikapigiwa simu nirudi, kuna operation kanda ya kaskazini. Nikamuomba mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, naomba muite nani Msigwa hapa. Muite Heche. Muite na Heche, Msigwa na Lissu. Mimi nitashuka kwenye helikopta. Kwenye hiyo operation ya kaskazini, zunguka na Heche na Msigwa kujenga bondi, kuonesha watu kwamba hatuna nini ugomvi. Mwenyekiti aliniambia Heche anaweza akaja, Lissu nimekishaongea naye, lakini Msigwa siwezi kumuona na naomba umfikishie ujumbe. Na mimi kama mtumishi wa Bwana nikanyanyua simu, bro, utakiwi kuonekana. Msigwa akasema haya. Wakati huo Msigwa ameshaanguka, Heche akaanza kuwa anajipanga kuwa mgombea wa Serengeti. Na tumeshaanza kuwa peace. Heche siku moja akanipigia simu. Akaambia, Mangi, wewe na kaka yako mnatuseti, mnataka kutuondoa. Kaambia kwa nini? Kaambia mwenyekiti kampigia Bobu wangu simu. Anamwambia achukue fomu atanisapoti. Atamsapoti. Bobu wangu mimi kanipigia simu, mimi nikampigia na Bobu kumuuliza hilo swala. Aliponipigia nilivyo confirm ni kweli, nikampigia simu mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti naomba kuona. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Arusha. Nikamwambia nakuja Dar es Salaam. Nikapanda ndege nikaja Dar es Salaam. Nikamwambia mwenyekiti, hao watu wananiona kama mimi sio real. Wanaona kama mimi na wewe tuna deal. Kwa sababu tumekaa kwenye kikao tumekubaliana namna ya kukijenga chama na tuna human resources ndogo. Nikamwambia branch tulizonazo kwenye chama zimebaki chache sana, lazima tuziprotect. Akasema Heche analalamika ya kwamba umempigia simu Bobu Wangwe, Bobu Wangwe kampigia Heche kaka yake. Heche akasema, mwenyekiti akasema ni kweli nilimpigia Bobu. Nikamuuliza mwenyekiti, kama ulikuwa unatafuta mgombea wa Serengeti, mtu wa kwanza kufikiria kwamba angegombea angekuwa ni Bobu Wangwe ama ni Heche? Heche ni super brand, amekuwa mbunge, amekuwa diwani, amekuwa mwenyekiti wa vijana, amekuwa mjumbe wa kamati kuu. Nikamwambia nafikiri wanahisi kuna mpango, na mimi naona huo mpango kama kweli upo. Mwenyekiti, unaondoaje brandi zako zote ndani ya chama? Nikamwambia hata mimi naona siko salama. Baadaye tukaachana hiyo kitu. Mimi ndo nikawa nimeshakata shauri sifanye nini? Sigombani nafasi yoyote ndani ya chama. Lissu nikapigiwa simu mimi siku moja, niko Arusha, nimekaa. Nikamwambia Wenje anachukua fomu ya makamu mwenyekiti. Nikampigia mwenyekiti simu. Nikamwambia mwenyekiti, tumepunguza migogoro kwa kiasi kikubwa sana na sasa hivi iko CCM, wakati ile issue ya saga ya Kinana ile inaanza. Nikamwambia hebu mshauri Wenje asifanye hiyo press conference anayotaka kufanya kesho. Akifanya hiyo press conference italeta shida. Kabla hapo kwanza tukatengeneza kikao kingine Arusha. Wakanipigia simu Wenje, Heche na Mheshimiwa Lissu na Msigwa. Tunaomba tukutane Arusha. Mheshimiwa, muite kaka yako. Na mimi nikamwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wanaamini kwamba mimi na wewe brothers na wanaamini unanisikiliza. Hebu naomba, hebu haya mambo yatilie maanani. Walivyokuja Arusha, Wenje hakuja Arusha. Nafikiri hapo ndo Wenje naye kidogo mambo yakaanza. Wenje hakuja Arusha. Na Wenje ndo alilalamika akafanya mimi niite kikao. Tukaa pale tukaongea, Lissu akasema mbona nasikia kuna mpango wa mimi kuniondoa? Nafikiri katengenezwa group lingine. Unajua kuna ile unakuwa kwenye group, afu watu wanaanzia labda group B. Nikahisi. Kwa sababu nikawa nahisi kuna vitu sivielewi. Ndio maana sema niko kwenye wakati mgumu sana. Nikamwambia mwenyekiti, hao watu nilikuwa na kanao kikao hapa, wamekuja wanalalamika.
Sasa siku Wenje anataka kuchukua, anataka kutangaza kwamba anagombania makamu mwenyekiti, mimi nikampigia mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, Wenje kesho anafanya press conference Mwanza ya kuchukua fomu ya makamu mwenyekiti. Na wasiwasi tulionao, tunaona ule mpango ambao tunaosikia kwamba kuna mpango wa CCM wa ku-exit brand zote za chama, tunaona kama ni really. Mzuie Wenje. Na hapa kwa jina la Mungu, nikamwambia mzuie Wenje asifanye hicho kitu. Alafu tukutaneni da tuongee. Mwenyekiti akaniambia mpigie wewe. Nikampigia Wenje. Then tuliambiana hizo F words. Yani mimi nilimpa hizo gangsters way. Hicho tunachokifanya sawa, demokrasia ya chama chenye harakati inapangiwa utaratibu wa kutokuharibu demokrasia. Ilikuwa na akili kuliko sisi. Acha hicho kitu unachotaka kufanya Wenje. Akasema nitafanya. Nikamrudia mwenyekiti. Mwenyekiti, Wenje amesema ataendelea, mimi na yeye tuko kwenye level moja ya uongozi, hebu mpigie wewe. Mwenyekiti anasema mpigie tena, nitamtafuta. Wenje kesho yake akafanya ile press. Lissu akapiga simu ya Lissu haipokelewi. Nikajua sasa mimi hapa hawa wanaona kama na snitch na watengeneza kuwamaliza, alafu labda chama nipewe mimi. Yaani mawazo yao yalianza kwa hivyo. Kabisa siku moja. Sasa Lema, ama unataka chama kuachie wewe, unataka kututoa sisi wote kabisa Lema. Umeona, alifanya kama jokes lakini alikuwa anatuma message, sio? Tukiwa kwenye process, Wenje akaanza kumove. Mheshimiwa Lissu akanipigia simu akaniambia, hawa watu wamezamiria kunitoa, tuokoeni hiki chama. Kama mimi sifai, wewe hufai, Heche hafai, Msigwa hafai, kuna mpango ambao sio mzuri, tuokoeni hiki chama. Nikampigia mwenyekiti, nikampigia na katibu mkuu. Nikamwambia katibu mkuu, iteni retreat haraka, tukutane haraka. Lissu anataka kuchukua fomu ya mwenyekiti wa chama, anahisi ni muhimu sasa kwa sababu ni kama chama kimeuzwa. Katibu mkuu akasema hatuna hela ya retreat. Nikamwambia katibu mkuu, pigia wajumbe simu, wale ambao wataweza kujiaccommodate, wale ambao wataweza kujiaccommodate tufanye a quick fundraising, waje, ni muhimu. Lissu akichukua fomu kelele zitakuwa kubwa. Akaniambia una ushahidi huo? Nikamwambia ongea na mheshimiwa Lissu. Nilipompigia katibu mkuu nikaona mara tatu nimeongea naye jambo hili. Tunakaribia mpaka mwisho wa uchaguzi, nikaongea naye katibu mkuu Mnyika. Nikampigia Boni. Nikamwambia Boni huko karibu na mwenyekiti sana. Kaniambia hata wewe, nikamwambia zamani mimi, sasa hivi wewe. Mwambie mwenyekiti Lissu anataka kuchukua fomu na Wenje anaendelea na hili jambo. Boni akanijibu hivi, hiyo Wenje sio, hiyo Wenje ni project ya serikali, sio project ya mwenyekiti, ila mwenyekiti anakuwa related tu kwenye kamati kuu inakuja mambo tuyaongee. Nikasema it's too late, iitwe kamati kuu ya dharura. Nikamwambia sababu hata mimi naona kuna kampango. Nikamwambia hata mimi naona kuna mpango. Nikampigia katibu mkuu, haikuitwa. Lissu akasema sichukui fomu kwa sababu yote ile, nachukua fomu kwa hiki chama, hiki chama ni kama kimetrade, na ndio sababu watu wote wanaondolewa, na ndio maana chama kinapangwa kilivyopangwa hivi kinapangwa. Mimi wakati huo nikakataa kabisa kushiriki hata GF. Nikamwambia Kigaila, alishtaki kwa mwenyekiti mbele ya kikao. Akaniambia Lema ashiriki kabisa kazi za uchaguzi. Nikamwambia acha wewe unajua, nikamwambia sishiriki makusudi. Na ndio maana kwenye magrupu yote mimi nimeondoka. Nataka mfanye kazi yenu kwa amani, mpange network yenu kwa amani, msikigawe chama. Hiki chama ni kikubwa kuliko mimi. Nafanya makusudi na sitashiriki mpaka mwisho. Na sigombani. Sigombani kabisa. Kwa waambie, na nikawa natangaza sigombani, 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 sigombani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba baada ya Boni kuniambia hivyo, nikampigia katibu mkuu. Nikamwambia katibu mkuu tukutane mara moja. Na nikamwambia mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti Lissu akichukua fomu, kwa sababu imani ni kwamba sasa hivi ni kama nikamwambia hata mimi naona hivyo kwamba kuna mambo sielewi. Mambo mawili yatatokea. Aidha kukigawa chama hata kama atashindwa, ama kelele itakuwa ni kubwa. Nikamwambia Lissu alishasema anagombania makamu mwenyekiti, jamaa mmekumbuka? Alishasema anagombania makamu mwenyekiti. Sasa mheshimiwa mpango wa akasema Mimi hachukue. Sasa Lissu kachukua fomu. Sasa ukiniuliza mimi, swali nitakalojiuliza ni hili. Swali nitakalojiuliza ni hili. Tulishindwaje kusuluhisha mgogoro wa Nyasa? Yaani how dare kwamba tunaona Msigwa anafaa kupotea. How dare tunaona kwamba Msigwa anafaa kupotea. Yaani kwamba tunawezaje tukawa na mahusiano ya karibu na Halima Mdee na Esther Bulaya? Ama okay, labda niseme hivi. Unawezaje kwenye meza kuu mwenyekiti ukakaa na manaibu katibu wakuu wawili ambao wake zao ni wabunge 19 walioko bungeni, alafu Msigwa akawa that much dangerous? Yaani Kigaila mke wake yuko bungeni, Salum Mwalimu mke wake yuko bungeni. Yaani kwenye chama chetu kwenye meza kuu. Kwenye meza kuu. Mimi niliongea hiyo Mtwara, nyie mjiuzuru nyie. Nyie mjiuzuru, msitupe ugumu wa maisha. Yaani haiwezekani wale ndio wanaandaa nyaraka za ushahidi wa kwenda mahakamani dhidi ya wake zao. Yaani protocol inagoma. Protocol inagoma. Yaani mimi na hapa mimi naandaa ushahidi wa kumfunga Neema mke wangu. Alafu naleta hizo nyaraka. Nikamwambia mwenye, niliwaambia jamani hao watoke hao. Wako kwenye payroll hao. Nilisema hao watoke hao. Nikamwambia nyinyi mkiwa nafikiria vizuri mnajiuzuru. Mfanye kazi yetu kwa rahisi, kwa sababu yaani inawezekanaje msanii Salum Mwalimu na Benson Kigaila akawa meza kuu alafu tukashindwa kumkonsili Msigwa? Yaani mnafikiria nini? Yaani ukiwaza kwa kina kwamba hawa wake zao ni kati ya wabunge 19 na hawa ni secretariat wanaandaa nyaraka za kwenda mahakamani, wake zao hawa ni wabunge. Inawezekanaje mbunge Msigwa ambaye mmekorofishana kwa maneno maneno tu ambayo pengine hayana maana, mnashindwa kupatana, alafu Halima Mdee na wenzake ambao wanakipeleka chama mahakamani wanakuwa kwenye pati yako ya mwaka mpya ya kufunga mwaka? Sasa inaweza ikawa ni maswali rahisi, lakini yanaleta a lot of question. Why? Sasa haya mambo yote yamefika hapo ni kwa sasa tumefika hapo. Tumefika hapo. Na Kigaila huyu ambaye mke wake sasa yuko bungeni, anajua wajumbe wa kamati kuu ambao wakiziona zile sura zinakuja kwenye kamati kuu unasema fukuzia mbali hawa, nikiwemo mimi. Sasa Kigaila atafanya nini na Salum atafanya nini? Anajua misimamo ya wajumbe wa kamati kuu. Anajua, anamjua Lema, anamjua Heche, anamjua Lissu, ananijua mimi. Kigaila ndio anasimamia chaguzi. Anajua mke wake labda ana mpango wa kurudi Chadema. Lema akiwemo maneno yatakuwa mengi. Ondoa Lema, panga mtandao. Yaani kwa mfano unampaje mtu ambaye mke wake yuko kwenye bunge hili ameingia kinyemela, unampaje nafasi ya unaibu katibu mkuu, anaendelea kuwa naibu katibu mkuu wawili, alafu wao ndio wanasimamia shughuli za uchaguzi. Watapanga kamati kuu wakitaka kupanga kamati kuu, kwa sababu wake zao wanaweza wakataka kurudi ndani ya chama, wanaweka watu ambao watawarudisha. Haina busara. Yaani wale walitakiwa waambiwe hivi, sikiliza, tokeni, jiuzuruni kwa maslahi ya chama. Lakini unaulizwa bana, wewe tunasikia mke wako yuko bungeni. Mimi na mke wangu hatuongeage mambo ya siasa nyumbani. Majibu ya kipuuzi kabisa hayo. Lakini mshahara mnakula naye, ada mnalipa na mshahara wake, alafu amuongeage mambo ya siasa. Ile hela anatoa wapi? Anauza petroli? Amekuwa Bakhresa? Sasa unajiuliza kwa nini?